Kaka, leo nina furaha sana. Ile jambo ambalo nilikuwa nalisubiria leo lishawadia.
Haijawadia bado. Lakini kikubwa ni kumshukuru tu Mungu kwamba swala litakuwa, na nakuhakikishia lazima tufanye sherehe hapa.
Ndio vizuri. Kwanza nitapata mtu wa kunisaidia hivi kazi vya hapa nyumbani. Maana mimi nishavichoka tangu hapa kazi za saluni. Nachoka kama nini.
Kwa hiyo leo umetoa dukuduku ulikuwa nao mwenyewe.
Kumbe.
Unajua mdogo wangu, unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi nimemsaidia sana mama kazi hapa nyumbani. Wakati wewe unachipukia udogo udogo wako, nimekufulia wewe, nimekubeba wewe. Lakini vyote hivyo nilikuwa navifanya mimi na mama yupo. Lazima atafute shughuli zingine za kufanya. Unajua muda mrefu baba amefariki. Kwa sasa usilalamike, hayo ni majukumu yako.
Siku nyingine naambia ni mdogo wangu nifulie vinguo vyangu na kufulia nguo zako majinzi.
Sasa atakufulia nani na mwanamke sina mdogo wangu?
Si ndio onda kuoa.
Kwa hiyo mke wangu ndo aje hapa anafanya makazi.
Kumbe.
Wewe shukuru Mungu, swala ambalo utakuepuka hapa ni la kufua, atafanya wiki yako. Lakini masuala mengine yote utafanya wewe. Bibi mkubwa kaenda wapi bwana?
Sikaenda wapi nikaniambia tu mimi natoka pale sasa alipoenda.
Mimi nataka uniza zangu goli. Kwa nimechomoka kule mwacha mchizi. Anishikie. Nauli hapa nyumbani najua hata nitakuta ugali, mwenzangu hata ugali.
Na msimu kutoka tangia asubuhi.
Sawa. Baadaye.
Oh bwana.
Sema komaa na wao utaolewa siku moja.
Utakuja utaoa.
Sasa nitakuja nitaoa, mimi naoa soon.
Jomba, mbona mmechelewa?
Kwanza kabisa tunaomba mtusamehe kwa kuchelewa. Haikuwa dhamira yetu, ila tulichelewa tu kwa sababu ya changamoto tu za hapa na pale za maisha. Za mwenzangu hapa ndio zimepelekea mpaka sisi tuchelewe. Tunaomba mtuwie radhi kwa hilo. Pia kingine, mama na mjomba, jana tulizungumza mengi, nikasema kwamba leo nataka nikaone huyo mtu. Leo ndo nimemuona mtu mwenyewe ni huyu hapa, ndio mwenzangu anaitwa Saba.
Kijana, unaweza kujitambulisha?
Naweza. Mimi kama alivyosema Sabra, majina yangu naitwa Saba Ahmadi Kilango.
Saba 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 saba. Sawa kijana, ngoja nikuulize maswali mawili kama sio matatu. Hivi umeishia hatua gani kwenye elimu yako?
Mimi nimeisha elimu ya msingi
Oh.
darasa la 7.
Na unafanya shughuli gani?
Mimi shughuli zangu ni kuweka watu sawa mionekano, ni kinyozi, nafanya kazi saluni.
Hivi wewe kijana una wazazi?
Na naishi na mama tu. Babangu alifariki muda mrefu sana kwa shughuli zake za uvuvi.
Hebu nataka nikuulize kitu. Hivyo unampenda binti yangu au umekuja kufuata hizi mali zetu?
Zaidi ya neno nakupenda ninavyomaanisha. Nampenda sana Sabra. Ndio maana niko hapa mama.
Sawa kijana, sisi tumekusikia, lakini tunaomba uende, tutakutafuta, na tunashukuru sana kwa kufahamu. Kwa tutakutafuta siku nyingine.
Sawa, nashukuru sana.
Sawa, karibu sana.
Asante, asante, nashukuru sana.
Kaa hapo. Unatuletea mtu kama yule amevaa, amechomekea, hajavaa mkanda, minywele ovyo ovyo kama ulumba, amekaa eleweki eleweki. Unataka kuja kutuharibia ukoo? Unataka kuja kutuharibia familia? Dada,
Mimi si nilikwambia, lakini leo umeshuhudia mwenyewe kwa macho yako.
sasa mjomba, nakwambia hivi, utake utaolewa, usitake utaolewa. Minywele yake yenyewe eleweki eleweki, yani kakaa ovyo ovyo ovyo, bululu bululu tu, alafu ati ndio huyu mpenzi wangu. Minywele gani ile?
Au ndo kinyozi ajinyoi? Maana Chizi si chizi, chokola si chokola. Leo eti ndo tunaletewa mume.
Kaka. Kaka. Wote ndio kwa hivyo hadi lini? Toka jana chakula hutaki kula. Jana chakula unagusa gusa tu. Kwa matatizo gani?
Umaskini mbaya sana ndugu wangu. Jitahidi usome kwa bidii.
Kwaona sema hivyo.
Jana nilienda nyumbani kwa mwanamke ninayempenda. Jana nilienda nyumbani kwa kina Sabra. Sabra alinifuata akaniambia nataka nikakutambulisha nyumbani. Lakini wakati utambulisho unaendelea, kwa picha niliyoiona, mdogo wangu, ndoa imepotea.
Nini?
Ndoa haipo tena. Nilikutana na mamake na mjomba wake. Lakini kwa maneno ambayo mjomba wake alikuwa akizungumza, kwa maswali ambayo mjomba wake na mama yake walikuwa wakiniuliza, mdogo wangu, hamna ndoa tena, ndoa haipo. Mimi kuulizwa elimu yangu, mimi kuulizwa eti baba yangu ana kazi gani, kuulizwa.
Kaka. Kaka. Sasa hivi sio muda tena wa kulia. Cha msingi wewe ni kuangalia tu penzi lako.
Maneno yenu yote mliokuwa mnaongea nimeshasikia. Maswala ya vikao vikao hapa sitaki. Ninachotaka sasa hivi, kama mwanamke hakutaki, achana naye. Tafuta mwanamke mwingine. Huu ni muda wa kutafuta pesa. Alafu wewe nimekuachia chungu hapo. Naomba ukiangalie.
For more updates, subscribe our YouTube channel.